Yes, mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media. Yes, leo tunaenda kuletea taarifa kuhusiana na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 au siku 10 zijazo kutokana na hali ya hewa ambavyo ipo katika bahari ya Hindi. Angalizo ambalo limeweza kutolewa na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania IS 9001 ya ambayo ilipata certificate mwaka 2015 Application Meteorological Service. Taarifa ya utabiri wa hali ya hewa. Taarifa inasema hivi: Angalizo la vipindi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika maeneo machache ya nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ya Rukwa, Mbeya, Njombe, Iringa na Njombe. Kusini mwa nchi, mkoa wa Ruvuma, pwani ya kusini, mikoa ya Lindi, Mtwara na kusini mwa mkoa wa Morogoro. Sasa taarifa mbaya zaidi ambayo inazidi kusimamisha baadhi ya shughuli mbalimbali za baharini, hii ikiwa ni angalizo la vipindi vifupi vya upepo mkali unavyofika kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofika mita 2 vinatarajiwa katika maeneo baadhi ya pwani, bahari yote ya Hindi, mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Pwani kujumuisha na visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Hii ni hali ambayo inaendelea katika visiwa hivi vya Zanzibar kutokana na mamlaka ya hali ya hewa kuweza kutangaza utabiri wa hali ya hewa ambayo kwa leo hali ya hewa imezidi kuwa mbaya zaidi kutokana na upepo mkali ambao unazidi kuvuma. Unaambiwa kwamba vyombo vingi ambavyo vilikuwa vinaelekea majini basi vimeweza kusababisha mambo kadhaa, baadhi ya vyombo vingine kuweza kushindwa, na huku mambo mbalimbali yakihofiwa kuweza kutokea katika anga la hali ya hewa. Sasa hii inakuja mara baada ya viongozi kuweza kutoa taarifa kuhusiana na hali ya hewa ambayo inazidi kuendelea, na huku ikielezwa kwamba utabiri wa hali ya hewa kwamba mwelekeo wa mvua tarehe 1 mpaka tarehe 10 Februari mwaka 2025 kanda ya Ziwa Victoria nazo zikiweza kutolewa kutokana na aina ya mvua ambazo zinasubiriwa. Naambiwa kwamba kutokana na mvua ambazo zinatarajiwa kuweza kunyesha siku za hivi karibuni, basi kuna mwelekeo wa mvua kwa tarehe 1 mpaka 10 Februari kanda ya Ziwa Victoria, mikoa ya Kagera, Geita, Shinyanga, Mwanza, Simiyu na Mara. Ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki wa mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro, hali ya ukavu kwa ujumla inatarajiwa. Pwani ya kaskazini, mikoa ya Tanga, maeneo ya kaskazini mwa Morogoro, Pwani na Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Vipindi vya mvua vinatarajiwa katika maeneo machache magharibi mwa nchi, mikoa ya Kigoma, Katavi na Tabora. Mvua zinazoambatana na ngurumo za radi zinanyesha katikati ya maeneo machache. Kanda ya kati, mkoa wa Dodoma na Singida, vipindi vya mvua vinatarajiwa katika maeneo machache. Nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe na Iringa, mvua zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi zinazotajwa katika maeneo machache. Pwani ya kusini, mikoa ya Mtwara na Lindi, mvua zinaambatana na ngurumo ya radi zinazotarajiwa katika maeneo machache. Kanda ya kusini, mkoa wa Ruvuma na maeneo ya kusini mwa Morogoro, mvua zinaambatana na ngurumo radi zinazotarajiwa katika maeneo machache. Imetolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa ya Tanzania. Kwa maelezo zaidi tembelea au pakua tovuti ambayo inapatikana kwenye utabiri wa hali ya hewa. Sasa kuna utabiri pia wa hali ya hewa kuhusiana na mwezi Mdondondo thamini Januari 2025, mwelekeo wa Februari mwaka 2025. Taarifa hii inatoa mstari wa mifumo ya hali ya hewa pamoja na mwendeleo wa hali ya hewa kwa mwezi Januari 2025 na kutoa mwelekeo wa hali ya hewa kwa mwezi Februari 2025 nchini. Inaelezwa kwamba katika kipindi cha mwezi Januari 2025 baadhi ya maeneo nchini yalipata mvua pamoja na ngurumo. Aidha, vipindi vya mvua kubwa vilijitokeza katika baadhi ya maeneo na kusababisha athari ikiwemo mafuriko na kutuama kwa maji. Katika kipindi cha mwezi Februari 2025, mvua zinatarajiwa kuendelea katika maeneo mengi yanayopata msimu mmoja wa mvua kwa mwaka, ikiwa ni mwendelezo wa mvua za msimu. Hata hivyo, mvua za nje ya msimu zinatarajiwa katika maeneo yanayopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka. Aidha, ongezeko la mvua zinatarajiwa katika maeneo machache, hali hii ikizidi kuendelea.
Kuna utabiri wa hali ya hewa katika msimu huu, nazo zinaeleza vipi? Iko hivi, taarifa hii inatoa uchambuzi wa mwendelezo wa mifumo ya hali ya hewa na mwelekeo wa mvua masika na maeneo yanayopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka, kanda ya Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini pamoja na maeneo yaliyoko kaskazini mwa mkoa wa Kigoma. Katika kipindi cha miezi Machi hadi mwezi Mai 2025, ushauri na tahadhari zimetolewa kwa wadau wa sekta mbalimbali wanaotumia taarifa za hali ya hewa katika utekelezaji wa majukumu yao kama vile kilimo na usalama wa chakula, mifugo, uvuvi, mali asili, wanyamapori na utalii, nishati na maji safi, usafirishaji nchi kavu kwenye maji na anga, mamlaka za miji, afya, sekta binafsi pamoja na management za maafa, mstari wa mwelekeo wa mvua hizo na athari zake ambazo zimeweza kutolewa. Kwa hiyo shirika la kutabiri hali ya hewa hapa Tanzania limeweza kutoa mwendelezo wa namna nzuri ya kuendelea kujikinga na athari hizi ambazo zimeweza kutangazwa. Hao ni TMI ambao wameweza kuandika na kuchapisha makala yao, nami nimeweza kufikishia kupitia YouTube channel yako hii ya 5 Media. Don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yako hii ya 5 Media. Pia usisahau kunifollow kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina la Uncle 5 Mr 5. Huko kote utaweza kupata update pamoja na notification mbalimbali. Bye tena mpaka wakati mwingine, mimi sina la ziada. Bye.